Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania DRC kibiashara zaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kinana, wanasiasa tumuunge mkono Samia, habari katika ukurasa wa 7. EU Marekani Uingereza kuongeza kasi uchumi Morogoro, habari katika ukurasa wa 4. Rita yahimiza wosia kupunguza watoto mitaani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Moto wadhibitiwa, watalii waendelea kupanda mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 4. NFRA yataja bei vigezo kuuziwa mahindi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Chadema yapingwa tuhuma kikosi kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liuweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo waanikwa rushwa mwiba, ni kilio cha vigogo wastaafu na walio madarakani mbele ya kikosi kazi. CCM NEC na ZEC zaungana nao kupendekeza njia za kufuata. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika maisha mapya, mtoto aliyeunguzwa mkono, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika siasa, Rostam aeleza uhusiano wake na Seif kusaka mwafaka Zanzibar, habari katika ukurasa wa 22. Vita vya bajaji deski daladala hapatoshi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika upelelezi kesi ya Sabaya tayari TAKUKURU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rostam aridhishwa juhudi za Samia ni katika kuchochea mitaji kutoka nje, afafanua alivyofungua mahusiano na mashirika ya kimataifa kufaidika na mikopo nafuu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. ADC Chadema iache kudeka, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yajivunia ushirikiano na UN, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge azishukia shule binafsi kupandisha ada, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake mbele limeandika Simba Yanga hakuna mbabe, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Vyama 14 siasa vyamwangukia Samia kuhusu demokrasia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Asimulia alivyopanda ukuta baada ya kuzibwa na majirani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ghara kuhifadhi mali za magendo lateketea kwa moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rostam asifia sera ya Samia kuvutia mitaji ya uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Rais Tshisekedi awasili nchini ziara ya siku 2, habari katika ukurasa wa 3. Waziri ataka vitendo sera mahitaji maalum, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Jela miaka 12 kwa kumuua mkewe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Esma Platnumz atafuta mchumba, habari katika ukurasa wa 27. Zuchu adaiwa kuiba wimbo, habari katika ukurasa wa 27 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, tutazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia aruka viunzi vya JK ni kuhusu kurejeshwa kwa mchakato wa katiba mpya, ashughulikia vikwazo vilivyotibua mchakato. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Profesa Mukandara, kabla ya kuendelea, rais aunde jopo la wataalamu litakayoyapatia ufumbuzi masuala yaliyosababisha mkwamo. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Rostam haibuka asema Maalim Seif hakuwa mtu wa kawaida.
Fichua alivyoshiriki kuleta mwafaka Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Chadema yapingwa wadaiwa kuwa wabinafsi kwa kupinga ripoti ya kikosi kazi, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika NFRA kugawa chakula kwa bei nafuu, habari katika ukurasa wa 15. Mwekezaji amwangukia Rais Samia Suluhu Hassan, habari katika ukurasa wa 15. Katika michezo, gazeti Raia Mwema limeandika bahati yao alikuwa Augustin Ockra kwa upande wa klabu ya Simba, Stephane Aziz Ki kwa Yanga ndio walioamua hatima ya mchezo wa soka wa watani wa jadi, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ripoti kikosi kazi maridhiano njia panda, habari katika ukurasa wa pili. Maeneo 10 vinara upigaji wa fedha za umma, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika moto wateketeza mali za magendo ghara TRA, habari katika ukurasa wa 12. JWTZ waitwa kuzima moto Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 3. Tembo waua tena Songea, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika Aziz Ki anusuru mkataba wa Nabi, habari katika ukurasa wa 16 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchumi Tanzania DRC Congo kupaa, Rais Samia Tshisekedi kufungua fursa bidhaa, uwekezaji, teknolojia, miundombinu na usalama. Tanzania DRC Burundi zafanya mazungumzo na taasisi za kifedha kuomba mkopo ujenzi leri ya kisasa. Viongozi hao waeleza umuhimu wa kuendeleza sekta ya mawasiliano kwa ajili ya manufaa ya nchi hizo ili kuzalisha ajira. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Kinana toa somo kwa vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Mkuu Majaliwa kushiriki kongamano la biashara Korea Kusini, habari katika ukurasa wa pili. Benki ya TIB yatoa mabilioni kuchochea thamani ya mazao, habari katika ukurasa wa 3. Jafo ageukia halmashauri nchini, agizo la upandaji miti, habari katika ukurasa wa 8. Uhuru habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Waziri Ndalichako ataja fursa lukuki za uwekezaji, habari katika ukurasa wa 18. Xi Jinping achaguliwa kuwa katibu mkuu CPC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mabadiliko tabia ya nchi tishio kubwa, yasababisha kupungua kwa mvua za vuli kuwa za chini ya wastani hadi wastani, huku zikichelewa kunyesha maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini. Zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya 4 ya mwezi Oktoba na wiki ya kwanza ya mwezi Novemba mwaka 2022. Kuchelewa huko kwa mvua kutasababisha upungufu wa unyevunyevu katika udongo katika maeneo mengi, hivyo kuathiri kilimo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Kinana, wanasiasa tumuunge mkono Rais Samia, ameonyesha dhamira ya ukweli kuleta mageuzi ya kisiasa, amkumbuka Maalim Seif asema alikuwa mwanasiasa mahiri. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu aenda Korea Kusini kwa ziara ya kikazi kukutana na waziri mkuu wa nchi hiyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika bonge la mechi, Aziz Ki Ockra waandika rekodi kwa Mkapa, Mgunda Nabi Bala tupo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Simba 1 katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti ukipambwa na picha za matukio mbalimbali katika mchezo huo. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 1346 siku zilizopita tangu Simba Ilipomfunga Yanga katika ligi kuu mnamo Februari 16 mwaka 2019. Gazeti hili pia limeandika msimamo ligi kuu Tanzania bara, bado Simba akiongoza na alama 14, Yanga katika nafasi ya pili na alama 14. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu England leo Jumatatu ni West Ham versus West Brom saa 4 kamili usiku. Bravo Serengeti Girls, Mbuni wa moto, tetesi za usajili, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumatatu, Singida Big Stars vs Ihefu, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo. Gazeti Mwanaspoti linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.